Kutoka kaunti ya Kilifi wameashiria ama wameshiriki katika maonyesho ya utamaduni ili kuhimiza mchakato wa amani kwa madhumuni ya kuwaunganisha wakazi wa eneo hili. Taarifa hii kwa kina kwenye mseto wa taarifa zetu.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mwenyekiti wa wanawake katika masuala ya amani na usalama kaunti ya Kilifi, Merab Shibuyanga, ameeleza kuwa kuna haja kwa wakazi wa eneo la Pwani kukumbatia mila za zamani katika kudumisha amani, ikiwemo kuwapa wanawake nafasi yao ya kuleta jamii pamoja. Maonyesho hayo ya kitamaduni yako chini ya mradi wa uchaguzi bila balaa na yametekelezwa na Waislamu wa haki za kibinadamu na Search for Common Ground na kufadhiliwa na European Union.
Tuko hapa kukumbushana kwamba tunaweza changanya culture ambazo zinastahili na tukaachana na zile potovu ama zile mbaya, na tukajaribu kujenga jamii kama kina mama.
Kwingineko, washikadau katika sekta ya teknolojia ya kidijitali wametaka idara ya serikali na za kibinafsi kuimarisha usalama wa huduma za mitandao kwa malengo ya kukuza biashara na utumiaji wa pesa kwa njia ya kidijitali. Mkurugenzi wa teknolojia katika afisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali Dominic Kamenyi amesema kuwa uhamasisho zaidi kwa wananchi unahitajika ili kuwafahamisha umuhimu wa huduma zilizoko mtandaoni.
Nchi yetu ichukue mambo hii na ijaribu kufunza, kuwaeleza ndio waelewe kwa nini kuna umuhimu wa kutumia teknolojia. Wanajua, lakini wanaona wakati wanatumia teknolojia either mambo yao itajulikana.
Katika taarifa nyinginezo, maafisa wa polisi kaunti ndogo ya Kesses katika kaunti ya Uasin Gishu.